Sana kwa mimi kulijibu. Labda swali la ndugu yangu hapo, sidhani kama tunaweza tukasema tunagawana percentage, sio sahihi. Sisi tunaishi kama mume na mke, mengine yanabaki ndani ya mume na mke, kwamba tumepata kiasi gani, tunafanyaje. Hayo ni masuala ya kifamilia. Kianza hapa kuambia bwana nachukua gawi hii, hapana. Tunafanyiana, tunasapotiana katika misingi ya mume na mke. Hata umeneja wangu kwake umejikita katika misingi ya mume na mke, na mimi nataka fursa mke wangu apate, awe na biashara zake, kama juzi kaanzisha product yake, inanipunguzia mimi baadhi ya gharama. Ukishaona mwanamke anaweza kama bana, sasa mwezi Disemba tunakwenda likizo Dubai, tiketi bei yake hii, hoteli hii, kila kitu hii, wewe unachangia bei gani? Au hii bwana, hii ofa Christmas na mwaka mpya ya mume, au tukienda Zanzibar hii analipa mke. Ndio tunavyoishi. Sababu sisi sio matajiri, bado tunajitafuta. Sisi bado tunajitafuta, hatujafikia level ya utajiri kusema kwamba mke wangu kawa tajiri sana au mimi ni utajiri sana. Tuna share baadhi ya kuna mambo yale ya msingi anabaki nayo mume: chakula, matibabu, sijui nini, mavazi. Kuna masuala yale genuine hayo, hata kama mke ana biashara gani, hata kama mke ana mshahara gani au analipwaje, mwanamume wa Kiafrika ni yako, usiyakwepe kwa sababu mke wangu bwana anafanya biashara anatangaza. Ubwabwa lazima ulete wewe, akiumwa lazima uhakikishe wewe ndo anatibiwa. Hayo hayana mahusiano na anachokiingiza. Kwanza sisi Waafrika, mwanamke chake chake chake, anasema nini?
Chako chake chake chake.
Chako chake.
Chako cha wote, chake chake.
Chake.
Kwa hiyo tunasaidiana katika baadhi ya misingi, lakini kuna zile principles za kawaida zinabaki katika baba ndani ya nyumba.
Haji
Yeah, sawa.
Kuna kitu Haji, umekuwa ni mmoja wa watu ambao unapokelewa vizuri sana kila ambacho unakizungumza.
Tunapokea moja la mwisho.
Juzi nilikuwa nasikiza interview yako ulivyozungumza pale, kuna watu ambao unataniana nao sana kwenye industry kama Steve Nyerere pale, niona niliact pia kwa sababu mlikuwa na yeye mkitupiana maneno, lakini kuna watu ambao pia walitupia maneno ambayo kidogo sije kuona kama mna ukaribu huo, watu wakachukulia kama mbona kama huyu mtu amefika hatua ambayo sio, kama mtu kama MWIJAKU alizungumza kwamba wewe sijui na GSM mambo haya uchawa na nini.
Uchawa.
Kwenye hilo kwa Steve sina maswali sana hapo, kwa MWIJAKU kukoje hapo?
Mimi siwezi kweli hapa nikae nimzungumzie MWIJAKU kweli jamani, shafika level hiyo? Yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzie mtu chawa mimi?
Kidogo tu, kidogo kidogo.
Siwezi. Kwa nini nimpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuwachawa mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana. Mtu anakutukana, sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Wakati mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote, waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni ku maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela, wewe tu kana sema hainipunguzi, kwa sababu haijawahi nakuuliza swali. Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi?
Ndio.
Leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu. Sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi.
Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like. Yule naona na like, lakini siangalii nani ananisema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo, sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment, natoa chache na eti natoa, naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kuwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mi nishavuka level hizo. Asante.
Okay, sawa.
Ile kukutana nao watu na
La mwisho tunamalizia tu. Haji, nikupongeze pia kwa namna ambavyo una maintain. Hatukuoni sana kwenye mpira kwa kuhusika moja kwa moja kwenye hivi vilabu, lakini still bado haya mafanikio unayo sana na endorsement zimekuwa zikijaa kila siku. Unaweza vipi hasa hii kutokuwepo karibu na team kwa maana ya kuhusika moja kwa moja kama mwenyewe ulivyozungumza hapo juzi, lakini still bado hizi endorsement zinakuwepo, na kwa upande mwingine pia wewe inakuaffect kinamna yoyote ile kutokuwa karibu labda kama usemaji na vitu vingine kama hizo?
Jenga brand. Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Naishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu, alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati. Mwisho wa siku ni bahati, sio kama mimi ndio nina brand kubwa sana kupita Watanzania wote, hapana. Lakini pia na bahati. Wakati mwingine kama hivyo ulivyokuwa unasema hapo, Mungu unajua ana kitu kimoja ninachochunguza. Mungu hugawa riski vile anavyotaka yeye. Wakati mwingine anaona huyu anamtukana, huyu anamsema, basi acha mimi nimuongezee riziki ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua lina, lakini sasa huyu sio mimi, sio mimi, sio mimi hata kidogo, ni Mungu. Hebu fikiria hao wamemtafuta mke wangu, wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi, wakaangalia namna yao, wakaenda DM wakamtafuta, akanambia, tukawasiliana baadaye. Ni Mungu. Sasa tena swala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili, yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye, hasa masuala ya kiriski, wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani ushakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla yangu mimi?
Wengi sana, wengi.
Si zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti, lakini bado wanaendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu katika namna. Mimi nadhani swali la mwisho nimalize,
La mwisho, ngoja nikuulize la mwisho.
Watu wa mpira
lakini lisihusiane na mambo ya mpira.
Hongera sana. Sawa, hongera sana Bugatti. Mimi nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na ukaribu wako wewe na rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja, ndege moja, kupigana simu zaidi ya mara 50 kwa siku, ilikuwaje rahisi kwako wewe kuweza kufarakana naye na msiweze kuzungumza?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize,
Umesema kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema kwanza.
Hamna maelewano kama mara.
Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi 3, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe.
Ndio,
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefaragana. Maana sema nilichokisema. Wameuliza swali na mawasiliano, hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakano? Mnakuwa waandishi very, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa, sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana naye sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Ukipewa nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali, nimekwambia wapi nilipofarakana naye, mnakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua kipande, niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa
Kocha Gamondi.
acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini? Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1970, no, sorry, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali. Umekikata kile cha Simba maksudi. Yaani ile mazungumzo yote ya kuwasema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si ndo nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuuliza, nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana. Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa, unakuja bana, nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi naye gani? Brother? Halafu una ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji, siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili, watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara ya mwisho tumeongea lini, sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli, na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Si jana ndo 40. Imagine siku 40 za sasa. Je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, atafuta riziki zake, mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Kampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale hatujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, nyinyi wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji weledi.
Asanteni kwa maswali. Basi tuta proceed na